Na kukabidhi kikombe hili. Zingatia yale tuliyokuagiza na kukuambia. Ila tulivyoahidi mara ya kwanza na mara ya mwisho na kila wakati, atakaye kusikiza huwa anatusikiza, anayesimama nawe kila wakati anasimama nasi, na kwa malipo tutasimama naye katika kila janga la maisha yake. Anayefanikisha maelezo yako huwa anatusikiza sisi, anayefanikisha matakwa yako anatusaidia, na kwa malipo tutahakikisha kuwa kila wakati tumewatembelea, tumewasikiza na tumerekebisha yale yaliyo mabaya. Pokea kikombe hilo, kwani hilo ndilo zawadi ambalo tumeamua kukuwekea, kwani wapo wengi wanaolalamika. Tilia maanani kile Collins atakachokwambia. Tulivyoahidi mara ya kwanza na kila wakati, anayemsikiza Collins anatusikiza, na kwa kila wakati hatutampuuza na kuwatupilia mbali.
Collins,
Director, hiki kikombe ina nguvu wewe.
nasikia radi.
Unasikia radi?
Eh.
Eh?
Hey, mimi usinipe nibebe hiyo.
Hiki kikombe kina nguvu hivi. Director,
Hmm? Sasa unaenda kuweka wapi?
nyumbani kunaendeleaje? Na mbona umefungwa bandage?
Bado niko na maumivu bado. Niko na maumivu bado kwa kichwa, hata bado kichwa inaniuma hata sasa hivi.
Director, twende home.
Hmm? Hii unaenda kuweka wapi?
Lazima niwe nako. Hii ikichukuliwa hii, hatutakuwa na bahati.
Twende. Na venye umekawia kuja home.
Twende home, twende home.
Na hata home hakuna kitu, hakuna chakula hata.
Umepika hata chochote? Twende tu nipikie hata chai ya kinasikia.
Chai inatoka wapi? Sukari hakuna, hakuna unga,
Hakuna. Hakuna.
hakuna gas iliisha. Sasa ni kusurvive tu.
Ai. Director, hakuna chochote kwa nyumba?
Hakuna any mtumishi, hakuna. Hata zile zilikuwa nakuleteanga ni zile uji nilikuwa nakopa.
Twende. Twende, twende, twende. Hii kikombe kinakaa kizito ndugu yangu.
Yes, hello guys, hello guys. Ni director wenyu, Director Nick. Guys, leo imebidi nitafute mtumishi Collins huku kwa sababu it's been a very long time, hata nyinyi before hii pia mmekawia kumfikia. So guys, nimekuwa na ndoto. Nimekuwa na ndoto guys. So hiyo ndoto nime dream about mtumishi. Yes, sasa venye nili dream about mtumishi, imebidi sasa mimi mwenyewe nikuje nijaribu kwa sababu tu maumivu bado na feel, bado na feel maumivu sana juu bado niko na bandage kwa kichwa. Ile maumivu bado nasikia hata venye nimesimama sasa hivi nikikuja kutafuta mtumishi, kichwa inaniuma juu ya yale mauchungu na maumivu yenye nasikia kwa kichwa. So guys, kwa wale wenye tusupport, God bless you na mtazidi kubarikiwa kabisa. Guys, bear with me nikienda kutafuta mtumishi Collins. Sijui what next. Is like anakuanga hii pande. Let's see. Kama mtumishi Collins ako huku. Guys, sijui kama mnasikia chenye nasikia. It's like something is going on. Ah, hii ni radi. Hii ni radi. Ah, guys. Hii ni radi aje. Ah, si ni mtumishi Collins. Amekuja na watume wengine.
And when the time is right, I, the Lord, will make it happen. That is not an human word, but the words from the Most High. And here comes his right time.
Time that he dedicated himself, that he will bring back his servant. Lo, everyone can see, and you only see that what is right. Today marks a great day because he who he has chosen, he has brought back to his people. He's been brought back to make things right to those who sees them wrong in their hearts. This is a great moment that those who knows him should be celebrating about. There is no day we will waste our time to come here without giving that is which is good. Here we bring to you, servant of God, long unto those who have awaited for him, and true to the answers of those who wanted to be answered. It is indeed has come to our desks and to the board that there are those who have seen the fruits of the gifts, and there are those who have yet not been able to see the fruits of the gifts. And the question is why? Once you have faith and you are waiting for the good deeds of the good gifts, but there are those who hinders you from seeing them, then you will not see them. And thus comes a solution. He was taken to go and bring solution. And here he is today with solution. We bring him back so that he can make the right decision. As I've said, there are those who have seen the fruits of the gifts, and there are those who have not seen the fruits of the gifts. Not because of their likings, but because of the obstacles that they are passing through. Things that are hindering them from not seeing that which is right. Today, here thou holds the cups of life, which with the power bestowed on us, he will tell you on what to do, that which will make it right in your life. There are those whom have not received their gifts. Now comes the answer to the questions why. And there I say today is a great day that all should be celebrated. None of the above should have sorrows in their hearts, because where there is sorrow, automatically there will be no peace. And there is nothing much important in life than peace. Today we bring you him, and with him we give him the cup of life, which with the power that he has manifested in the few days that he's been not around, he will be able to make things clear and right. Thus, everyone that does not have peace will have peace in their hearts. I render this opportunity to my fellow to tell you that which is right.
Alivyonena mtume mwenzangu, tuliwaahidi kuwa kila wakati hatutawapuuzilia na kuwatupilia wale wanaotutegemea. Ndiposa sisi kama watume tulimteua mtumishi Collins kuhakikisha kuwa yote yapo shwari. Ni kwa hakika imekuwa muda bila mtumishi Collins kupatana na wafuasi wake. Hilo lilikuwa sababu kuwa tungempa nafasi ya kuyanena yaliyo moyoni mwake pamoja nasi, ili atakaporudi arudi na majibu yale yanayohangaisha wafuasi wake. Kila wakati huwa tunamchukua Collins na tunamregesha baada ya kuhakikisha kuwa imani yake iko shwari na nguvu zake yapo kwa wingi. Kila wakati tunapomchukua Collins huwa tunampa zawadi, na ndiposa mara ya kwanza tulimpa zawadi, tukampa zawadi mara ya pili na mara ya tatu. Hilo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wale wanaotutegemea wamepata suluhu ya maisha yao. Wapo wengi wanaosema kuwa yale waliotaka yalitendeka, ila wapo wale wanaosema kuwa hawajaona matunda. Sisi kama watume tunafurahia kusikia kuwa wapo wanaosherekea yale waliopokea, na tunapendelea kusikia kuwa jibu ni moja, yamefanyika. Tunapohisi kuwa wapo wale wanaohangaika kutokana na yale matatizo yao, huwa tunakuwa na msikitiko moyoni, kwani ni jukumu letu kuhakikisha kuwa kupitia kwa Collins yote yamerekebishwa. Hilo ndilo sababu tukampa Collins nguvu ya kuyatazama yale yatakayofanyika na yale yaliyofanyika hapo awali. Kuna wale waliopokea zawadi na kwa hakika waliohitaji hayajatimia. Hilo ni kutokana kuwa yapo yale yanayohitaji kuangaliwa kwa sana, na ndiposa siku ya leo tumeamua kumwachilia Collins baada ya kuhakikisha kuwa amepata nguvu si haba na imani yake imeongezeka. Kila wakati tunapomchukua huwa tunahakikisha kuwa anaporudi tunampa zawadi. Ndiposa sisi kama watume tumeamua kukileta kikombe cha uzima ambalo tutamkabidhi Collins, na kupitia kikombe hiki wale wanaolalamika mashida yao yatafika mwisho. Wale waliosaidika watazidi kusaidika kupitia Collins. Kikombe hiki ni kuhakikisha kuwa maisha yenyu imetiwa uzima, kwani mwovu shetani yu mbioni kuyanyakua kabla wakati mwafaka wa aliye mkuu kuamua. Ndiposa tunakuja na kikombe hiki cha uzima, na yule atakayelipokea hatakosa furaha na tabasamu maishani mwake. Kupitia Collins tuliahidi kuwa tutasikia vilio ya wale wanaotusikiza, tutasikia vilio ya wale wanaomsikiza. Kila wakati anayetusikiza huwa tunamsikiza. Ndiposa huwa tunakuja na zawadi kuleta uhusiano wetu na binadamu wa kawaida iwe karibu. Tulikuja na zawadi ya mara ya kwanza, tukampa Collins noti, noti ambalo lingeweza kusaidia kuyatabiri yale maovu yaliyotupwa maishani mwa binadamu. Tukampa vazi ambalo lilikuwa ni ishara ya kutuleta karibu na binadamu wa kawaida, na tukampa mbegu ambalo lingenawiri na linawirishe maisha mapya pale ambapo halipo.
Hayo zawadi yote, furaha yetu ni kuwa tunaposikia kuwa yote i shwari, ila wakati ambapo tunasikia kuna wale ambao bado wanalalamika, huwa maswali yanakuja chungu nzima na tunakosa imani kutokana na yale ambalo yamefanyika wakati ambapo Collins hakuwepo. Tumekosa budi kumwachilia Collins, na hili tunamwachilia Collins baada ya kuona kuwa yuko tayari kuendeleza kile alichokianzisha. Ndiposa leo kupitia kikombe hiki wengi watasaidika, ila sharti umsikize Collins kile anacholisema. Usiwe pingamizi wa maneno, kuwa na imani, kwani imani yako ndiyo chanzo cha furaha yako. Msikize Collins nasi tutakusikiza, kwani anayemsikiza Collins huwa anatusikiza, anayemtii anatutii, ila anayebishana naye nasi anabishana nasi. Mtumishi Collins,
Ndio mtu.
nakukabidhi kikombe hiki, lipokee jinsi tulivyokuahidi. Wasaidie wale wanaokuhitaji, kwani hapo mengi hayapo shwari. Ni jukumu lako kuhakikisha kuwa baada ya kulipokea, wasaidie wale wanaokuhitaji. Usimpuuze yoyote, usimwachilie yoyote. Atakaye kuhitaji kufika, hakikisha umemfikia. Atakayehitaji kuonana nawe, mpe wakati na umsikize, kwani ukifanya hivyo nasi tutafurahishwa, kwani furaha yetu ni kusikia kuwa dunia nzima imekombolewa kutokana na muovu shetani. Na ukabidhi kikombe hili, zingatia yale tuliyokuagiza na kukuambia, ila tulivyoahidi mara ya kwanza na mara ya mwisho na kila wakati, atakaye kusikiza huwa anatusikiza, anayesimama nawe kila wakati anasimama nasi, na kwa malipo tutasimama naye katika kila janga la maisha yake. Anayefanikisha maelezo yako huwa anatusikiza sisi, anayefanikisha matakwa yako anatusaidia, na kwa malipo tutahakikisha kuwa kila wakati tumewatembelea, tumewasikiza na tumerekebisha yale yaliyo mabaya. Pokea kikombe hilo, kwani hilo ndilo zawadi ambalo tumeamua kukuwekea, kwani wapo wengi wanaolalamika. Tilia maanani kile Collins atakachokwambia.
Tilia maanani kile Collins atakachokwambia. Tulivyoahidi mara ya kwanza na kila wakati anayemsikiza Collins anatusikiza, na kwa kila wakati tutampuuza na kuwatupilia mbali.
Tulivyoahidi mara ya kwanza na kila wakati, anayemsikiza Collins anatusikiza, na kwa kila wakati hatutampuuza na kuwatupilia mbali.
Collins,
Director. Hii kikombe ina nguvu wewe.
nasikia radi.
Unasikia radi?
Eh.
Eh.
Hey, mimi usinipe nibebe hiyo.
Hii kikombe kina nguvu hivi. Director.
Hmm? Sasa unaenda kuweka wapi?
Nyumbani kunaendeleaje? Na mbona umefungwa bandage?
Bado niko na maumivu bado. Niko na maumivu bado kwa kichwa, hata bado kichwa inaniuma hata sasa hivi.
Director.
Hmm?
Twende home.
Hii unaenda kuweka wapi?
Lazima niwe nako. Hii ikichukuliwa hii, hatutakuwa na bahati.
Twende na venye umekawia kuja home.
Twende home, twende home.
Na hata home hakuna kitu, hakuna chakula hata.
Umepika hata chochote? Twende hata unipikie hata chai ya kinasikia njaa.
Chai inatoka wapi? Sukari hakuna, hakuna unga,
Hakuna. Hakuna.
hakuna gas iliisha. Sasa ni kusurvive tu.
Ai. Director, hakuna chochote kwa nyumba?
Hakuna any mtumishi, hakuna. Hata zile zilikuwa nakuleteanga ni zile uji nilikuwa nakopa.
Twende. Twende, twende, twende. Hii kikombe kinakaa kizito ndugu yangu.